Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mimi naitwa Julia Mahemba, ni mtaalamu wa kutoa dawa za usingizi na pia ni rais wa chama cha TANPA ambacho ni chama cha watoa dawa za usingizi na ganzi kwenye kada ya wauguzi, matabibu na madaktari wasaidizi. Tulianza chama mwaka huu kwa sababu hawa tumekuja kuhudhuria mkutano huu kwa sababu hawa ni mkutano wa wataalamu madaktari bingwa wa dawa za usingizi ambao ndio wa masupervisor au viongozi wetu wakati tukitoa huduma hii ya utaalamu wa kutoa dawa za usingizi popote kwenye hospitali za kuanzia hospitali ya taifa mpaka kwenye vituo vya afya. Sisi ndio wataalamu wa dawa za usingizi. Tumekuja leo kwenye mkutano huu kwa ajili ya kujifunza pain management, yani jinsi ya kumsaidia mgonjwa wakati akiwa na maumivu. Unaweza kuwa na maumivu wakati wa operation au unaweza kuwa kwenye maumivu wakati ukiwa umeumia au ni maumivu yamekupata kutokana na kitu chochote. Ila tuko katika kwenye kupata mafunzo jinsi ya kutibu wewe unapokuwa na maumivu kwa njia ya dawa na kwa njia pia ya psychological. Tunaweza tukaongea na wewe pia tukajua shida ilianzia wapi, ukaweza kupata matibabu. Na mara nyingi sio kwamba unaweza kupata utaalamu kukuondolea maumivu tu. Tunaweza tukakwambia pia tunakupa tiba, lakini utakuwa na maumivu taratibu, yatakuwa yanaondoka taratibu mpaka utakapokuwa utajisikia huna maumivu tena.
Kwa jina naitwa Dr. Karima Khalid, ni daktari bingwa, mtafiti na mwalimu wa tiba ya dawa ya usingizi na wagonjwa mahututi. Kwa sasa hivi nimejikita zaidi kwenye utafiti unaolenga wagonjwa mahututi duniani na zaidi kwetu kwenye nchi za uchumi wa kati na wa chini, hasa zaidi kwa Tanzania. Duniani tunaona kwamba hakuna tafiti ambazo zinatuonyesha namba ya wagonjwa mahututi duniani, lakini zilizofanyika zinaonyesha zaidi ya kwamba zaidi ya wagonjwa, tuna zaidi ya watu milioni 45 wanaopata ugonjwa mahututi au wanaokuwa mahututi katika mwaka duniani, lakini hao ni wagonjwa watu wazima. Kwa watoto unafika, kuna tafiti zimeonyesha kwamba watoto milioni 7 wanaweza kuwa wanaumwa pneumonia kwa mwaka duniani. Kwa hiyo tulichokigundua ni kwamba inaonekana hakuna tiba ile ambayo inatakiwa kila mgonjwa mahututi aipate, ambayo tunazungumzia ni kwamba tiba muhimu na ni tiba ya kwanza ambayo anatakiwa kila mgonjwa aipate. Tiba hii sio ambayo inahitaji mashine kubwa au inahitaji vifaa vya hali ya juu au elimu ya juu. Ni elimu ambayo kila mhudumu wa afya anayo na vifaa ambavyo vinatakiwa vikuwepo katika kila hospitali na dawa ambazo zinatakiwa zikuwepo kwenye kila hospitali na miongozo ambayo inatakiwa ikuwepo. Tumefanya tafiti na tumegundua kwamba vitu hivyo vipo kwenye hospitali kwa 86%. Kinachokosekana ni kwamba hivi vitu havipo sehemu ambazo vinatakiwa vikuwepo wakati mgonjwa anapopatwa na ile hali ya umahututi. Yaani ni kwamba inawezekana hospitali inacho kifaa kama cha kupimia mgonjwa ana percent ngapi ya oxygen katika mwili wake, plus tunaita pulse oximeter. Inawezekana ukauliza hospitali ukaambiwa ipo, lakini ukienda wodini ambapo mgonjwa anatakiwa apate ile huduma kwa wakati anapokuwa amekosa hewa, unakuta kwamba kile kifaa kimefungiwa sehemu au kipo kimoja katika hospitali ambapo kila wodi inatakiwa kikuwepo, kwa sababu mgonjwa anapopata hali ya umahututi hana muda mrefu wa kusubiri, anatakiwa apate ile huduma kwa haraka. Kwa hiyo tumefanya tafiti na kuona kwamba ule tuna utayari wa zile wodi kuwa na hivi vifaa wakati vinapohitajika uko chini. Kwa hiyo sasa hivi tunajikita kwenye kutafuta mbinu za kuwezesha kuhakikisha kwamba hizi huduma tunazisogeza kwa wagonjwa ili wapate vile vitu wanavyohitaji, vifaa wanavyohitaji viwe karibu nao wanapovihitaji, ili tuweze kuokoa maisha yao. Tanzania tumepiga hatua kubwa katika hili. Sasa hivi tuna mwongozo wa serikali, Wizara ya Afya, kwa kupitia Wizara ya Afya tuna mwongozo unaozungumzia hii concept ambayo tunaita Essential Emergency and Critical Care. Tumetengeneza mwongozo na Wizara ya Afya na pia tuna guideline. Tuna strategic plan na tuna guideline ambazo ni za Wizara ya Afya hapa Tanzania bara na pia Zanzibar wamefanya hatua hiyo. Hatua ambayo tunaifikiria mbele zaidi na tunailenga sasa hivi ni kuhakikisha kwamba vipi tunaweza Kuzikaribisha hizo huduma au kuzifanya kila mgonjwa aweze kupata huduma hii katika facility zetu, katika hospitali zetu za Tanzania na duniani kwa ujumla.
Shangwe TV, habari zaidi.